Michezo, kampuni ya Azam Media Limited imeongeza mkataba mwingine wa kuonyesha ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu ujao, ambapo sasa kampuni hiyo pekee ndio itakuwa na haki ya kurusha matangazo ya moja kwa moja ya ligi hiyo. Katika makabidhiano hayo, uongozi wa Azam Media umesema umeamua kuongeza mkataba huo kwa lengo la kuboresha ushindani kwa wachezaji na vilabu vyenyewe, ambapo kupitia mkurugenzi wake Tido Mhando, timu zote za ligi kuu zitakabidhiwa na zitanufaika na fedha hizo. Katika mkataba uliosainiwa, kila klabu itapata shilingi milioni 42 kwa mafungu matatu, ambapo ni shilingi milioni 126. Fungu la mwisho la milioni 42 litatolewa kwa mfumo tofauti, ambapo utakuwa ukihusisha timu inayoshika nafasi ya juu katika msimamo ambayo itafaidika kwa kupata zaidi.
Kwa hiyo kwenye mwaka wa kwanza, kota ya kwanza itakuwa inakwenda milioni 42 kwa kila klabu. Milioni 42, kota ya pili milioni 42, kota ya tatu milioni 42, kota ya nne kama nilivyozungumza ni kulingana na ranking. Bingwa hivyo hivyo kwa position. Ambayo hii sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba malipo ya kota ya nne yatakuja kutoka ligi imekwisha. Kisha tumejua nani wa kwanza, nani wa pili, nani wa tatu mpaka yule alishika namba 16. Kwa hiyo ndio itatoka kulingana.